Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, tunaendelea na raddi yetu juu ya pote la Qadiriya, miongoni mwa mapote ambayo tunasoma au tunaposoma zile hadithi za mgawanyiko wa umma, iftiraq, na watu kupasuka na kuwa makundi tofauti tofauti. Miongoni mwao ni Al-Qadiriya. Qadiriya waliokuja na mambo yao ya ajabu. Kwa hiyo leo tunaendelea kama kawaida na kuwaelezea Al-Qadiriya kwamba ni akina nani Qadiria, na tulisoma hapo nyuma kidogo tukaelezea kwamba wao wanasema Abdullahi, wanasema naam, huyu tunamweleza Abdul Qadir Jailani kwamba alizaliwa siku yake ya kwanza amefunga. Ile siku yake ya kwanza kuzaliwa tukazaliwa amefunga, lakini siku zote zilizofuatia alifunga, wala hakuwahi kunyonya, ila alikuwa ananyonya muda wa kufuturu na muda wa daku, na muda wa daku ukipita tu hakubali ziwa. Tukayaona hayo na tukaona ya kwamba eti watu walivyokuwa wakitatizika zama zake kwamba je, mwezi umeandama au haujaandama, walikuwa wakienda kwa mama yake kumuuliza, je, leo mwanao kafunga au hajafunga? Akisema kafunga, wanaenda wanafunga, hajafunga wanakula. Na haya tukaona wanaeleza wakati huo ni mdogo mdogo, mtoto mchanga. Sasa kuna maneno hapo sikuyamalizia kwa faida, nimeona niyamalizie, na leo ndo yatakuwa maneno yetu ambayo sio mengi, lakini ndani yake yamebeba mambo mazito. Nitaanzia pale alipoanzia kusema. Huu ni ukurasa wa 11 katika kitabu ambacho mnakisoma kila siku, maisha ya Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani QS. Leo tunasoma ni katika ukurasa wa 11 ambaye anasema mlango wa pili, kuzaliwa kwake. Sasa sisi tuko kwenye mlango wa pili, ukurasa wa 11. Anasemaje tukieleza yale maneno? Anasema walipotatizika wakazi wa Jailani, yani ule mji wa Jailani, kuwa leo ni Ramadhani au sio Ramadhani, walikwenda kwa Ummul Khairi Fatima rahmatullahi alaiha kumuuliza, je, mwanao leo tangu asubuhi amenyonya au hajanyonya? Anasema wakijibiwa hajanyonya, kakakataa ziwa, wanajua kuwa Ramadhani imeingia. Na wakijibiwa akijibu kanyonya, wanajua bado ni Shaabani, yani Ramadhani haijaingia. Anasema Sheikh kanyonya anasema Sheikh Muhammad ibn Athmani wa Somalia maarufu kwa jina la Sheikh Uyaya amesifu hali hii kwa kusema. Sheikh Uyaya, unajua Sheikh wa Somalia huyu katika mashekhe wa tasawuf, anasema huyu shekhe ndo kamtaja Muhammad ibn Athman wa Somalia maarufu kwa jina la Sheikh Uyaya amesifu hali hii kwa kusema anta saghirun fi mahdi sabiyan sama lillahi sawm Ramadan. Akaandika maneno haya kwa Kiswahili akasema, wewe Sayyid, hali ya kuwa uko mdogo tena mwenye kupakatwa mapajani, ulifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala saumu ya mwezi wa Ramadhani. Sasa sikiliza yanayofuatia hapa. Akasema Kwa kuwa siku yake ya kwanza kuishi duniani ilikuwa ni Jumatano. Kama mnakumbuka tulitaja huko kwamba alizaliwa Jumatano afa akazaliwa amefunga kama unavyodaiwa. Kwa anasema kwa kuwa siku yake ya kwanza kuishi duniani ilikuwa Jumatano, basi anasema muridi wa Qadiria huadhimisha uzao wake kwa kusoma maulidi ya Jailani Jumanne. Wale muridi mnawajua ni wanatwarika wale ambao bado ni wadogo wadogo, so wadogo wa kiumri, kidaraja, wao ndo wako chini. Kwa sasa muridu anasema huwa wanasherehekea huadhimisha uzao wake kwa kusoma maulidi ya Jailani Jumanne usiku na kusoma manaqibu yake, yani manaqibu yake manake ile nafasi yake, heshima yake, mambo yake, Jumatano mchana. Baadhi huisoma hiyo manaqibu Jumatano usiku. Umeelewa hapo? Sasa niweke kwanza kituo kidogo hapa, afu nitamalizia na maneno anachotueleza huyu mtunzi wa hichi kitabu ambaye ni Sheikh Haji Juma Mhina, Sufi huyu. Kitabu ambacho anasema kimepitiwa na kamati zote za Tanzania bara na Zanzibar na mashuyukhi mbalimbali kawataja. Manake mimi sitaki kuzungumzia mambo ya kumuuliza kama kanyonya janyonya akiwa ni mdogo, nilishazungumzia hayo. Lakini napotaka kupazungumzia leo ni hapa wanapotuambia muridu wa Qadiria, hawa wana muridu wa Qadiria, wafuasi wa Qadiria uazimisha uzao wake, uazimisha uzao wake kwa kusoma nini? Maulidi ya Jailani. Kwa hawa watu tayari wameshamtungia Abdul Qadir Jailani maulidi yake. Lakini pia siku hiyo hiyo alozaliwa wenzetu wanaifanya kuwa ni sikukuu kwao, na haya ni kinyume na mafunzo ya Uislamu. Yaani mambo kama haya ndio tunapokuwa tunawakosoa wenzetu. Hivi ikiwa kila watu watamwekea uzao mtu fulani itakuwaje? Lakini tuache hivyo basi. Sisi tuwauliza maswali ya Wakadiria hawa, tunataka watujibu maswali. Hivi Abdul Qadir Jailani pamoja na Abu Bakar radhiallahu anhu wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa ghayruhum min as-sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hivi Abdul Qadir Jailani na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akina nani bora kwa Waislamu na itikadi ya Sunnah wal Jamaa? Yani haya ni maswala ambao hata sisi na vile tunajiuliza kwa hawa watu. Wao wanasema mpaka wameweka sherehe ya kuzaliwa kwake Abdul Qadir Jailani, mchana wake na usiku wake, na kuna maulidi maalum wameiandaa uzao wa Abdul Qadir Jailani. Sisi twasema hivi, Abu Bakr aula nnas, Abu Bakar ni bora wa watu fi hadhihi al-umma, katika umma huu, bali sio fi hadhihi al-umma, ni aula nnas baada anbiya'i llahi. Abu Bakari ndiye kiumbe bora baada ya mitume wa Allah tabaraka wa taala. Pamoja na ubora wake huu, pamoja na kuishi zama za masahaba ridwanullahi alayhim, masahaba hatujaona kumwekea Abu Bakari ambaye yeye ndiye anabeba bendera ya mawalii, hatujaona kuwa wamemwekea Abu Bakari sikukuu ya kuzaliwa kwake. Lakini makadiria ndio nilikuwa nawaeleza toka juzi na ndio tushaanza kuyaingia haya. Wanamtukuza Abdul Qadir Jailani kuvuka kikwa, yani kupita mpaka zile nafasi zake. Kwa hawa nataka kumfanya huyu kama vile ni bora kuliko binadamu wengine. Ukirejea katika Sahihi al-Bukhari, ukirejea katika Sunan Tirmidhi, ukirejea katika Musnad Ahmad, utakuta hadithi tofauti tofauti masahaba ridwanullah alaihim wakitueleza watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, Katika hadithi ambayo imepokewa katika Sunan Abi Daud, hadithi ya 4640 na hadithi ya 4627, 4627, akasema an ibn Umar, kutoka kwa mtoto wa Umar, qala, amesema kunna naqulu fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallama, sema sisi tulikuwa tukisema katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, la na'dilu bi Abi Bakarin ahadan, hakuna yeyote mwadilifu zaidi kuliko Abu Bakar, hakuna yoyote mcha Mungu wa kumvuka Abu Bakari. Haya ni maneno ya maswahaba. Halafu anasemaje? Thumma Umara, kisha hakuna mwadilifu mtu mwema baada ya Abu Bakari kumzidi Umar. Thumma Uthmana, kisha Uthman. Thumma natruku sahaba an-nabii sallallahu alaihi wasallam la nufadilu bainahum, nasema kisha tunawaacha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatufadhilishi baina yao yeyote. Lakini wanafadhilisha watu gani? Abu Bakar ndo aula nnas, thumma Umar, thumma madha, thumma Uthman. Lakini makadiria wao wanaona hapana, Abdul Qadir Jailani kwao ni tofauti, ndo baba wa mawalii, bali ukisoma kwenye kitabu hiki wanamuita yeye ndo kiongozi wa mawalii wote duniani. Kwa sisi tuambie, mbona nyinyi mnaendana nayo, mnaenda kinyume na itikadi ya Sunnah wal Jamaa? Katika Musnad Imam Ahmad hadithi ya 4626 ameyaeleza maneno na yeye kutoka kwa mwana wa Umar, anasema kunna na'uddu wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hayyun wa ashabuhu mutawafirun, sema sisi tulikuwa tunahesabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, sio kuwa kafa, tunahesabu na yeye yupo. Wa ashabuhu mutawafirun, na masahaba wake ni wengi wapo. Tunahesabu vipi? Abu Bakar, tunahesabu Abu Bakar ndo aula nas, wa Umar na Umar wa Uthman, thumma naskutu, kisha tunanyamaza, hatumpi fadla yeyote baada ya hapo. Kwa hawa makadiria inabidi watizame na warejee katika imani ya Ahlusunnah wal Jamaa, na haya ndio nayakuta katika vitabu vya itikadi ya Ahlusunnah wal Jamaa, na wao wanakuja kujichanganya humo humo kwa na sisi na Ahlusunnah wal Jamaa. Ahlusunnah wal Jamaa kina nani nyinyi? Mbona mwamfadhilisha Abdul Qadir Jailani kuliko wabora wa umma huu? Mwamwekea mpaka mazazi yake, bali mwamtungia mpaka maulidi yake. Haya ni mambo ambayo inabidi wajiulize. Lakini la mwisho ambayo nataka nimalize nalo, kwa kuwanasihi ndugu zangu Qadiriya, kwa kuwanasihi mashekhe wa Qadiriya waepuke na hizi, wajiangalie namna kuzibeba hizi dhima za hawa watu ambao wako chini yao. Ni katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, na hadithi amepokea Anas bin Malik, anasema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia, alifika katika mji wa Madina, hali ya kuwa watu wa Madina wana siku mbili ambazo hizo siku mbili yalabuna fihima, wakicheza na kusherehekea katika siku mbili hizo, wakifurahia. Hizo siku mbili ilikuwa ni sikukuu kwao. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma hadhani yaumani, kwani hizi siku mbili nyinyi mnazozisherehekea zina nini? Ni nini hizi sikukuu mnazozisherehekea? Qalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, sisi tulikuwa tukisherehekea katika hizi siku mbili kwenye zama za ujahil, kabla Uislamu haujaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Allah tabaraka wa taala amewabadilishia hizo siku zenu mbili mlizokuwa mnasherehekea. Hebu tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuta masikukuu mengine yote. Hapa kuna kufuta.
Fahamuni enyi makadiria, hapo mtume anafuta anasemaje? Allah tabaraka wa taala amekubadilishieni hizo sikukuu zenu mbili, sikukuu ambazo ni bora minhuma, kuliko hayo masiku mawili mlikuwa mkisherekea. Akawaambia siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid al-Adha. Amekupeni hizi sikukuu mbili ndio msherehekee nazo, mfurahie nazo. Sasa nyinyi makadiria, mbona mwaleta masherehe ya kusema kuna sherehe ya kusherehekea uzao wa fulani? Kwani huo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua? Sisi tunasema hizi ndizo bid'a ambazo sisi tunazikemea na tunawaeleza Qadiria waache itikadi hizi, warudi katika itikadi iliyosalimika ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.